Habarini zenu wapendwa.
Ni nzuri.
Naona mmependeza sana Brother Man na Sister Du.
Asante.
Ehe, naomba ujitambulishe kwa jina, unaitwa nani vile?
Okay, mimi kwa majina naitwa Angelina Kayoya, ni msanii.
Msanii wa wapi?
Ni msanii wa Mmasuta.
Wa Mmasuta. Hebu nieleze Mmasuta ni kampuni au ni taasisi au ni nini?
Mmasuta ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya sanaa. Okay, nikizungumzia masuala ya sanaa, ipo sanaa kila aina ndani ya Mmasuta. Kuna wacheza ngoma, kuna wanamuziki, kuna waigizaji, yani kuna ladha za kila aina.
Oh.
Yes.
Ehe, na kakaangu hapa naomba ujitambulishe.
Mi naitwa Muntasir Nasor Harub. Bila shaka mmesikia mengi, lakini mimi pia ni miongoni mwa wana Mmasuta na
Ehe, katika Mmasuta tuseme unashiriki kama nani au kama msanii wa aina gani? Maana nimeona ni kwenye sanaa. Je, wewe ni msanii kama nani?
Mimi ni msanii mwigizaji kama wenzangu waliopita, lakini pia na kitu cha ziada, pia ni mwalimu wa sanaa, lakini pia ni director wa
Oho, kuna mambo mazuri sana eh. Ehe, kwa hiyo mnawashauri nini Watanzania na watazamaji kuhusu Mmasuta?
Binafsi ninachowashauri ni wafahamu kwamba kuna taasisi ya aina yake.
Ndio.
Kuna taasisi ambayo inaitwa Mmasuta, kuna taasisi ambayo iko tayari kusapoti vipaji, kuna taasisi ambayo inawakaribisha kwa sababu tunadili na vipaji vya aina mbalimbali.
Okay.
Kama walivyotangulia kusema wenzangu, kuna wacheza ngoma, kuna waimbaji, kuna waigizaji, lakini pia tunazalisha wale waandishi wa story ambao ni wadogo wadogo, tunawaelekeza namna ya kuandika story na kufikia malengo yao.
Sawa. Je, kimfano msanii au mtazamaji akihitaji kujiunga na Mmasuta, kuna vigezo gani ambavyo anaweza wakaja kushirikiana nanyi?
Vigezo nafikiri kuwa mwigizaji vigezo unavikuta, lakini Mmasuta kama Mmasuta haibagui mtu gani wa kuwa naye, isipokuwa kama unapenda sanaa basi wewe ni msanii. Obviously Tanzania wote ni wasanii, kwa sababu Tanzania ukimpa nafasi ya kujielezea anakuwa ni mzuri kwa kujielezea au kujitetea, hasa akiwa amefanya jambo ambalo sio sahihi. Yote hiyo ni sanaa. Kwa hiyo ni misingi tu ambayo inatakiwa waelekeze wale ambao wanahitaji kufanya sanaa ya maigizo.
Okay, sawa. Je, dada, je, msanii yoyote atakayehitaji tunapatikana wapi katika hii Tanzania?
Okay, sisi tunapatikana tuko Buguruni. Ukifika Buguruni Rozana, kuna hoteli inaitwa Lekam Hotel. Ukifika pale tu utauliza, sisi tupo jengo la juu.
Je, mnakutana siku gani na siku gani ili asipate kuhangaika?
Tunakutana kila siku ya Jumatano, kila wiki ya Jumatano watu hapa.
Nimependa. Nashukuru sana.
Saa 5.
Saa ngapi?
Saa 5.
Aha.
Lakini lengo la kuja kufanya hichi tunachokifanya ni kuhakikisha pia tunajiendeleza kwenye vile vipaji ambavyo tunavyo.
Ndio.
Lakini pia hatuwezi kujiendeleza sisi peke yetu, isipokuwa tunahitaji pia subscribers ambao watatufanya sisi tuweze kufikia malengo, watupe support katika kile tunachokifanya.
Sawa.
Lakini pia unapo subscribe inabidi ucomment, lakini pia unahakikisha una share ili tuweze kupata subscribers wengi na malengo yetu pia yaweze kutimia. That's all.
Sawa, nashukuru sana, mmependeza, nawapenda. Asanteni kwa majibu mazuri.
Thank you.
Asante.
Haya.